Wakati mwingine mtu unajua kabisa unapaswa kusoma kufuata ndoto zako, lakini moyo unakupotosha, kila kitu kinaharibika. Niliamini nikimpenda kwa dhati ataniangalia kwa jicho la huruma. Sikujua ndiye angekuwa sababu ya anguko langu. Karibu Tangaza Media, hapa ndipo hadithi za ukweli husemwa bila hofu. Leo nakusimulia kisa cha msichana mmoja aliyepoteza ndoto zake kwa sababu ya kumpenda mtu aliyekuwa anachezea na hisia zake. Jina la hadithi, Aliniambia Ananipenda Ndiyo Aliyenipoteza. Mwanafunzi aitwaye Zubeda alikuwa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Arusha. Alikuwa msichana mwenye mnyenyekevu, mwerevu na mwenye ndoto kubwa. Alitamani awe daktari. Wakati wa likizo ya mwezi Machi alipokutana na Yusuf, mvulana kutoka kidato cha nne, walianza kuwasiliana kupitia WhatsApp. Ilianza polepole, lakini muda si mrefu Zubeda alimpenda sana Yusuf. Yusuf alimwambia, mimi na wewe ni future, tusome, lakini moyo wangu wote uko kwako. Zubeda aliamini maneno haya. Zubeda alianza kubadilika. Alikuwa na mazoea ya kusoma usiku, lakini sasa alikuwa anatumia sana muda mwingi kuchati na Yusuf. Marafiki zake walimuonya, Zubeda, usisahau unachokitafuta hapa shuleni, lakini alikataa kusikiliza. Mbaya zaidi, Yusuf alianza kuwa na uhusiano na msichana mwingine wa kidato cha nne, Farida, lakini Zubeda hakujua. Siku moja Zubeda alisikia uvumi wa shule kuwa Yusuf na Farida wana mahusiano. Alipopambana naye, Yusuf alimwambia kwa hasira, sikupenda kama ulivyodhani, tulivyokuwa tunacheza tu. Zubeda aliumia sana. Alianza kukosa vipindi, alikosa hamu ya kusoma. Alifeli mtihani wa moko, alishika nafasi ya 62 kati ya wanafunzi 70. Wazazi wake walishangaa, lakini hakuweza kusema ukweli. Kila siku alilia, hakujua ni vipi ndoto zake zilipotea mikononi mwa mtu aliyemwambia nakupenda. Alipoingia kidato cha nne, tayari alikuwa amechoka kihisia. Alishindwa kujiandaa vizuri kimtihani. Matokeo yalipotoka, alipata division 4. Alianguka anguko kubwa. Yusufu alipita vizuri na akaenda chuo. Farida pia alipita, lakini Zubeda alibaki kijijini kwao Ngarenaro, akiangalia picha za wenzake wakiwa vyuoni kupitia WhatsApp. Siku moja aliandika kwenye daftari lake, niliwahi kuwa na ndoto, lakini nikamwamini tu mtu kuliko ndoto zangu. Ujumbe wa stori yetu ya leo ni kwamba mapenzi ya shule yanaweza kuonekana ya kuvutia, lakini yakikosa mipaka yanaweza kuwa sumu. Zubeda alijifunza kwa maumivu kuwa si kila anayekuita mpenzi anakuita kwa mema. Jifunze kupenda kwa akili, sio kwa machozi. Soma kwanza, mapenzi huja tu. Nilijifunza kwa njia ngumu kwamba mapenzi yasiyo na msingi yanaweza kubomoa kila unachojenga. Nilimpoteza Yusuf, lakini kilicho nyuma zaidi nilijipoteza mimi mwenyewe. Sasa niko nyumbani nikitazama ndoto za watu na ndoto zangu zilizosambaratika kwa sababu ya nakupenda ya uongo. Kwa wasichana wote mnaosikiliza, usiweke moyo wako kwa mtu kabla hujaweka akili yako kwenye masomo. Ndoto zako ni za thamani kuliko message ya saa 6 usiku isiyo na maana. Nilimpa moyo wangu akauvunja. Nilimpoteza yeye, lakini aliniondolea funzo la maisha. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya YouTube, kufollow page zangu za Instagram pamoja na TikTok. Ni jina moja tu, nenda ka search Tangaza Media na utaweza kunipata. Pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kunicheki kupitia WhatsApp namba 0757 73 33 72. Asanteni sana. Bye.